Merry Christmas everybody. Heri ya sikukuu ya Christmas. Bila shaka iko vizuri kwako, sio? Asante sana kwa kuwa nasi hadi leo. Najua uko katika mapumziko, lakini kwa mapenzi ya SNS basi unakuwa unachungulia kuangalia kitu gani ambacho kipo katika channel yetu. Mwaka 2019, miongoni mwa watu ambao wamepiga mkwanja mrefu sana katika muziki ni Nandy. Nandy amepiga pesa nyingi sana na haoni noma kuwaonesha mashabiki na watu kwamba I made money, na ameingiza fedha katika shows, katika endorsement, lakini pia katika streaming kupitia YouTube, Boomplay Music na platforms zingine ambazo zinauza muziki. So she's loaded. Hivi karibuni ameingiza fedha nyingi zaidi kuwahi kutokea katika maisha yake. Yaani amelipwa ile payday ya siku moja nyingi zaidi kuliko zote tangu aanze mziki. Alialikwa katika private show ambayo ilifanyika huko Mayotte. Alikuwa na kampuni moja hivi ambayo inahusika na masuala ya interior design, kutengeneza samani, na inaitwa kabisa Samani Concept Store. Samani fulani hivi za hadhi ya juu, yani za kishua. Wamemwalika. Sasa amesema hii show aliipata katika mazingira ambayo ye mwenyewe anashangaa ilivyokuwa. Amesimulia hapa kwa kusema, private show. Jana nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye muziki. Hivi vyombo vya usafiri tunavyopanda kama taksi, Uber, bajaji, pikipiki, daladala ni vitu vya kuviheshimu sana, hasa kwa sisi wasanii. Huwa tunaenjoy wanavyokuwa na flash, wanapiga nyimbo zetu, ila kuna zaidi ya hilo, na huwa wanafikisha muziki wetu mbali, sababu wanapakia abiria tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali. Imagine mimi kupata hii show, naweza kiri ndo show niliyopokea pesa iliyopitiliza hata rate yangu ya show ya sasa kwa kupitia usafiri wa Uber. Kwamba sasa hivi ana rate yake ambayo iko juu zaidi, lakini hawa amewapiga zaidi kwa sababu ni show ya kimataifa, kwa hiyo akalipwa hela nyingi zaidi kwa kupitia usafiri wa Uber. Yani amepiga hiyo show ambayo amepata kupitia usafiri wa Uber. Anaelezea sasa, hawa Wafaransa walinisikia kwenye Uber, na kwa jinsi walivyokuwa wanasema huyo dereva popote alipo na kushukuru, alikuwa anarudia rudia nyimbo zangu na kunisifia kweli. Basi hawa ikabidi wanitafuatilie kiundani, ndo wakaona kumbe na potential ndani yangu. Since hizo siku ni mwaka sasa tangia wanijue, wakawa wananifuatilia na kuwa my big fan. Jana nimeimba kwenye sehemu ya kampuni yao wakiwa wao tu, staff only, na kuelezea historia walivyonijua. Nilishangaa sana. Kinachonifurahisha zaidi, hii show imezaa matunda zaidi ya nilivyotegemea kwao. Mi niseme asante sana Samani Concept Store, we are now family. I can't wait for the big things 2020. Bila shaka wanaweza wakampa mchongo wa kutangaza bidhaa hizi, kwa sababu Mayotte bwana wanasikiza sana nyimbo za wasanii wa Tanzania. Nafahamu kwamba Diamond alishakwenda kufanya show kubwa sana kule, lakini vile vile Mbosso naye amekwisha enda kufanya show kubwa kabisa kule. Kwa hiyo ni sehemu ambayo muziki wa Tanzania unachezwa sana. Kwa hiyo kwa kampuni kama hii kumfanya labda awe brand ambassador kwa kule inawezekana sana, kwa sababu watu wa Mayotte wengi wanafahamu. Na hii kama ambavyo nimesema ilikuwa ni staff only, watu wakishua, yani ofisi fulani wamejaa wazungu na watu gani. Kwa hiyo ilikuwa ni private show ambayo ni corporate fulani hivi, na ndio maana amelipwa mkwanja mrefu sana. Kwa kweli Nandy yuko successful sana sana, amefanikiwa sana sasa hivi. Waona jinsi ambavyo show back to back sasa hivi, Christmas atakuwa kule Moshi, ratiba yake imejaa mpaka April huko mwaka 2020. So she is loaded. Ndio mafanikio haya ya muziki kwa walio haso na kufanikiwa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.